Tunapongeza sana hilo, hasa sisi watu wa Dodoma. Kama nilivyosema, ningependa sana zaidi kuongea kama mwakilishi wa wananchi wa Dodoma. Nimepata bahati ya kutembelea jiji la Abuja nikiwa mbunge kama mara tatu, wakati ule General Obasanjo akiwa anatawala hapo katikati na wakati wa utawala huu unaoendelea sasa hivi Nigeria. Na kila nilipotembelea Abuja, kwa sababu Abuja Kenya Nigeria hawakufanya hii kazi ya kuandika master plan, no. Wao walikuja Dodoma wakakopi, wakaenda Abuja wakapaste kabisa, true story. Na walikuja wakati ule palikuwa na wizara ya uendezaji wa wizara ya ustawishaji wa makao makuu. Waziri wa ustawishaji wakati huo alikuwa Mzee Sitta, Mzee Samuel Sitta marehemu. Na mara moja katika hizo mara nilizoenda huko niliwahi kwenda na Mzee Sitta. Kwa tulipoenda kule tulipata nafasi ya kutembelea Abuja, tukaona jinsi master plan tuliyoipanga sisi wenzetu walivyoenda kuitekeleza bila kubadili chochote. It's beautiful. Nzuri sana. Ina satellite cities na nini, yani wametekeleza kweli kweli. Sasa wewe nikawa na Mzee Sitta pale, nikawa namtania mzee, sasa wewe wenzio wamekuja wameibia, wamedesa, wameenda wamefaulu mtihani. Kwa nashukuru na sisi kwa kweli tunaipongeza sana awamu ya 5, na pongezi nyingi zimwendee rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uamuzi wake thabiti wa kusema sasa tutekeleze uamuzi ule. Na jambo hili ni moja ya scores kubwa kabisa za awamu ya 5 tunapoenda kwenye uchaguzi hii 2020. Moja ya mafanikio yetu makubwa kabisa kama Chama cha Mapinduzi ni kutekeleza hili la kuhamisha makao makuu kuja Dodoma. Na wengi wamesema hapa serikali imehamia Dodoma, serikali imehamia Dodoma, na kweli imehamia Dodoma. Lakini wakati mwingine, unajua wakati mwingine huwa tunachanganya neno serikali maana yake nini? Inategemea wakati mwingine unalitumiaje. Ukichukua lile neno la Kiingereza government, what is government? Sijui, sitaki kudefine hapa, lakini utajikuta ni ile mihimili yote mitatu ndio government. Sasa inatakiwa tukisema serikali imehamia kabisa Dodoma, basi tuone mihimili yote mitatu iko wapi? Hapa Dodoma. Sisi watu wa Dodoma yani ndo tunataka jaji mkuu tumuone hapa na mambo yake yote na nini, ndo tuseme serikali imehamia Dodoma. Kwa hiyo bado kama wananchi wa Dodoma bado tuna madai. Hatujasahau kwamba miaka 40 ilikaribia karibia alafu ikashindikana. Sasa na hata sio kwamba tuna mashaka Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wa Dodoma bado tunaangalia angalia kwa hivi imehamia kweli au? Lakini tukishaona watatu wale na wenzangu wawili basi najua sasa hapa imekamilika. Lakini pia master nani timu maalum kote huko kwa wenzetu kwenye structure, kwa maana ya majenzi, majengo ya bunge na majengo ya ofisi ya waziri mkuu hata ya mahakama hayawi mbali sana. Kama mtakumbuka wote, nenda Marekani, nenda Uingereza, nenda India, nenda Kenya, nenda wapi. Lakini kwa sababu nyinyi timu nzima, nyinyi ni watu wa serikali, serikali, serikali wote, kwa maana ile ya serikali ya sisi, yani executive peke yenu, mnawaza ki executive wakati mwingine. Lakini naamini kwenye master plan labda mtakuwa mmerekebisha. Kwa hiyo kama mjarekebisha, kwa sababu katibu mkuu amesema mnaendelea kuwepo, basi huko mbele mje muangalie hilo jambo. Walikuja wabunge hapa nikawatembeza kule kwenye mji wetu mpya, wakaniuliza hilo swali nikagwegwema, nikakosa cha kujieleza. Na sababu yake moja wapo ni kwamba bunge linatakiwa likutane mwaka mzima, sio kama hivi tunavyokutana kama baraza la madiwani kwamba tunakutana halafu tuna kama sasa hivi tuko recess halafu tunakutana tena. No, wabunge wanatakiwa kuhamia Dodoma na paka wao na mbwa wao, kwa sababu sasa ukimwacha Kigoma huko mbwa na paka sasa itakuwaje? Na kazi ni mwaka Mzima, wanatakiwa kwenda likizo kama wafanyakazi wengine. Kwa maana hiyo, maanake mahitajio ya mawaziri na maofisa wa serikali ambao wengi mko hapa bungeni ni makubwa. Sasa haiwezekani waziri anaenda Mtumba, anarudi bungeni, mara hawapo, mara wapo, lazima kuwa karibu karibu. Kwa hiyo kwenye planning, kwenye master, lazima hivyo vitu kujaribu kuviangalia kwa maana ya ukaribu wa ufanyaji kazi, kutoweka umbali mkubwa kiasi hicho, hasa kwa wenzetu wa siku zijazo. Kwa sisi sasa hivi tunajaribu hivi, lakini kwa sababu ni master plan huko mbele tujaribu kulitazama hilo ili likae vizuri. Lakini pia tujaribu natumaini itakuwa kwenye master plan viwanja vya michezo. Niwahi kumwambia mkurugenzi wa jiji golf na michezo mingine, lakini golf very very important. Nilipata mgeni mmoja mkubwa, spika mmoja akaja akasema, bwana, nikiwa hapa nataka niende nikacheze golf na wewe. Nikamwambia mimi golf sijui. Akasema basi utanipatia tu baadhi ya wabunge tutaenda nao kucheza nao golf. Nikatafuta sababu, siwezi kuambia ni ipi, nikakwepa kwepa. Lakini kwa ni aibu kubwa, ni kweli. Huwezi ukawa na jiji, mji mkuu hauna golf na michezo mingine, tennis nini, michezo mingine. Mchezo sio football peke yake. Naamini mmetekea na golf sio iwe facility moja, no, several. Jeshi tuwape, nani tuwape, nani tuwape. Very important golf. Kwa kumalizia yale aliyosema mkuu wa mkoa na naibu waziri mbunge mwenyeji ya private sector component, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni muhimu mno, na wako hapa kina Simbeye na wenzake, watu ambao wanaangalia aspect ya sekta binafsi. Simbeye, tusaidie kwenye timu yetu. Yani kuna kuchanganya mji mkuu wa Tanzania na mji wa serikali. Yaani kuna watu wanafikiri wanapojenga mji wa serikali na nyumba za wafanyakazi na nini ndio wanajenga mji mkuu. Tuna miji miwili, two in one. Tuna mji wa serikali na wafanyakazi wa serikali na nyumba za serikali na makatibu wakuu na kadhalika, lakini tuna mji mkuu. Huu mji mkuu ndio sisi wananchi sasa, ambao sio wafanyakazi wa serikali na kadhalika, sisi wananchi. Sasa sisi wananchi ndio hii private sector hii binafsi, uchumi wa Dodoma utakaofanya sasa Dodoma iwe vibrant. Huwezi kuwa na masupermarket na madugani na madudugani na ma airport haya yakawa bize kwa kutegemea wafanyakazi wa serikali peke yake. Kwa hiyo sheria zile zilikuwepo tangu miaka ile, ametaja mojawapo naibu waziri, ambapo hapa simenti, bei ya simenti Dodoma miaka ile ilikuwa chini kuliko bei ya simenti Tanzania nzima. Bei ya nondo hapa Dodoma ilikuwa chini kuliko mahali popote Tanzania nzima, kwa sababu ya kuvutia uwekezaji mji mkuu. Sasa mambo yale lazima, na bahati nzuri sheria zile zipo. Kwa hiyo baadhi yake tu ni kufanyiwa kazi, lakini pia kuwa na mvuto wa kipekee kwa wafanyabiashara wakubwa, wawekezaji na kadhalika kuja hapa Dodoma kuwekeza, na aspect ya kuwekeza katika viwanda.